Katika maisha ya mwanadamu tunasisitizwa kuwa makini sana juu ya mienendo ya maisha husika. Lakini pia tunasisitizwa zaidi ya kuheshimu na kuthamini zaidi nafasi ya maisha ya mtu. Hakuna kitu kibaya kama kumtamkia mtu mambo ambayo huenda si sahihi, lakini pia hata yakiwa sahihi si mazuri kwa maisha. Hakuna anayejua kesho ya mwanadamu yeyote yule, ingawa tunalala na kuamka kwa matumaini ya kesho tutafanikiwa katika kitendo fulani. Moja kati ya kitu ambacho kimesikitisha na kuumiza zaidi ni juu ya maneno ambayo binadamu wamekuwa akiwanenea binadamu wenzao, na hususan wengine katika nafasi za utafutaji, lakini pia hata wakiwa katika wakati mgumu sana wa kufanya maamuzi. Harmonize ni moja kati ya watu ambao kipindi anaondoka WCB alikumbana na mambo mengi sana, lakini pia katika safari yake ya muziki amekuwa na issue nyingi sana. Guess what? Hivi umewahi kujua kwamba kuna watu walitamka kabisa kwamba Harmonize atakufa, lakini saizi yuko wapi? Ni moja ya vitu ambavyo kiuhalisia si rahisi sana kuvitamka, lakini si rahisi sana kuvizungumzia kwa sababu ni kitu ambacho kinahusisha maisha ya mtu. Kwa Harmonize, muziki ni maisha yake, ndiyo ajira yake, ndiyo ujira wake wote anaupata kutokana na muziki. Hata kama atafanya uwekezaji wake mwingine, kama anavyosema anakuja na sigara, uwekezaji wa namna gani, sijui endorsement tofauti tofauti, bado zinatokana na kazi yake ya muziki. Sauti yake ni thamani kubwa sana kuliko vitu vyovyote katika maisha yake, kwa sababu muziki ndio unaomfanya awe yeye vile alivyo. Sasa haya yote si maneno yangu, lakini ni maneno ya Harmonize mwenyewe. Nitakusikilizisha moja ya sauti ambayo kidogo inatia nguvu ya kupambana, lakini inaumiza sana. Kwa nini watu walisema Harmonize atakufa? Kwa nini walitabiri maneno mazito na mambo mazito kama hayo? Ungana nami sambamba kwenye hii video, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Mambo vipi? Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ikiwa hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia, lakini pia tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Mapema leo Harmonize ameshare moja kati ya moments zake nadhani za huzuni, lakini pia kwa namna moja ama nyingine ni kumbukumbu zake ambazo zinamfanya awe pale alipo sasa. Kupitia Insta story yake alishare moja ya video ambayo kwa namna moja ama nyingine ukiwa mwepesi wa roho unaweza ukaumia sana, lakini yeye kwa kuwa ameamua kuliweka hili jambo wazi kabisa, nadhani ndio kitu ambacho kimemfanya mpaka sasa aendelee kupambana. Ameshare video ambayo alikuwa eneo analofanyia mazoezi na amezungumza maneno ambayo yafuatayo. Lakini kwanza kabisa anasema usiruhusu mtu akwambie kwamba huwezi, amka na uzifuate ndoto zako. Nitazame mimi nilipoanza safari yangu ya muziki, kila mmoja alikuwa akinikejeli kwamba nitafanya nini kwenye kiwanda cha muziki. Na kuambia nitafanya ninachoweza kufanya. Na nilipotoka kwenye record label yangu ya zamani ambayo ni WCB, kila mmoja alikuwa anasema nimeisha, nitakufa kimuziki. Nitazame sasa hivi, mimi ni mshindi na Konde Gang ni lebo kubwa na ni lebo namba 1 nchini Tanzania kwa sasa na Afrika Mashariki, na tunaitafuta Afrika kwa sasa. So hayo ni maneno ambayo Harmonize amekuwa akiyatamka. Aliongea kwa lugha ya Kiingereza, ningependa na wewe uyasikie kama alivyoyatamka hapa, kwa kuwa haya maneno si ya kwangu, ni ya Harmonize mwenyewe.
How you going to do in the music? And I was like, I'm gonna do what I can do. Even when I stepped out from former record, everybody was like, oh, nigga, you gone. Nigga, you're gonna die. So, look at me now. I'm gonna fucking jump, you feel me? Like, Konde Gang's number one record label in Tanzania right now. Matter of fact, East Africa. Get to the Africa right now. And that's the same way I'm going to shut down Uhuru Stadium, 29th of May. Everybody will be like, not gonna believe that shit. So look, I'm gonna tell you this. Don't let nobody tell you that you can't, you feel me? Just wake up and fuck your dream. Look at me. When I started my music career, everybody was like, oh shit, what you gonna do? How you going to do the music? And I was like, I'm gonna do what I can do. Even when I stepped out from former record, everybody was like, oh nigga, you gone. Nigga, you're gonna die. So, look at me now. I'm gonna fucking like Konde Gang's number one record label in Tanzania right now.
Matter of fact, East Africa. Get to the Africa right now. And that's the same way I'm going to shut down Uhuru Stadium, 29th of May. Everybody will be like, not gonna believe that shit.
Yes, hiyo ni kauli ya Harmonize akijinadi na kuzungumza wazi kabisa kwamba watu wengi ambao walisema yeye hatoweza chochote kwenye career ya muziki, na alisema atafanya chochote anachoweza kukifanya, labda kwa haraka haraka tu, lakini pia anasisitiza kwamba usiruhusu mtu yoyote akukatishe tamaa, usiruhusu mtu yoyote akuvunje moyo, usiruhusu mtu yoyote awe sehemu ya let's say awe sehemu ya wewe kukupangia uwe sehemu gani ama uishi vipi ama kukukatisha tamaa. Ametolea mfano yeye mwenyewe kwamba kipindi anazungumza kwamba ataanza ama atajiingiza rasmi kwenye tasnia ya muziki, watu walisema atafika wapi, wewe utaenda kufanya nini, utafanya kitu gani wewe, si ndio? Ni issue ambayo anasema mara nyingi watu walikuwa wakizungumza hivyo, lakini alisema nitaenda kufanya kitu chochote ambacho naweza nikafanya, na kweli akafanya. Of course 2015 Yola hiyo ikasikika, you see, ni moja kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe vimebaki historia saizi. Baada ya hapo ikawa boom, huyu ndo Harmonize ambaye tupo naye mpaka sasa. Lakini mbali na hiyo tu, mbali na hilo, lakini pia bado akaendelea kupambana kama kijana, kama mmoja wa watafutaji. Ilipofika muda ambapo anaona yes anaweza akajitegemea, akaondoka katika record label ya WCB. Guess what? Watu wakasema umeisha. Sasa umeshaondoka na WCB, basi Harmonize unaenda kufa. Lakini anasema angalia saizi mimi niko wapi? Mimi ni moja ya washindi ambao kwa sasa Konde Gang ni moja ya record label kubwa kabisa nchini Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki, na tunaitafuta Afrika kwa sasa. So ni moja kati ya record label kubwa kabisa ambazo yeye anaamini kwa namna moja ama nyingine anaenda kuziba midomo mingi ya watu wengi tarehe 29 katika uwanja wa Uhuru. Yep, so jambo la msingi na muhimu zaidi ni kufanya kitu ambacho wewe unaamini unaweza ukakifanya na kufanya kile ambacho unaamini kwa namna moja ama nyingine hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akakusimamisha, anaweza akakuzuia ama anaweza akafanya usifike pale ambapo ulitarajia kufika. Unajua maisha bana, sometimes kuna kupanda na kushuka, lakini pia haimaanishi ndo hatuwezi kabisa. Wanasema siku zote kukata tamaa ni moja ya mtaji mkubwa zaidi wa kukubali kuwa maskini. Can you imagine Harmonize alishatabiriwa kufa, kupotea kabisa kwenye mziki, lakini ni talk of the town mpaka saizi. Bado anaendelea kuzungumziwa, bado ameendelea kusimama na amekuwa moja kati ya wasanii wakubwa kabisa, si kwa Tanzania peke yake, bali ni kwa Afrika Mashariki anazungumzika, lakini pia bado hata kwa sehemu kubwa zaidi ya Afrika bado amekuwa ni tishio, na anasema anaitafuta Afrika, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine naamini wanaenda kuteka soko. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Mimi naitwa David Motalu, Instagram na Twitter kwa jina hilo hilo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia kwa Hatua TV. Bado Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.